Sana kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana kwenye Hoja Mezani, mahala ambapo tunaangalia mijadala yote mikubwa ya kinchi ambayo inahitaji kujadiliwa na kudadavuliwa zaidi. Na studio hapa tutakuwa tunajaribu kuangalia hii leo matarajio ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2024/25. Na studio tutakuwa na mchambuzi wa masuala ya uchumi Ali Mkimo. Karibu sana brother.
Shukrani sana kabisa.
Tuko vizuri kitambo.
Aisee, muda.
Haya bana, lakini kule bungeni Dodoma kama kawaida tutakuwa na mwenzetu Goodluck Prosper Paul ambaye atakuwa pia na mjadala kidogo kule kuliangazia hili kutoka eneo lenyewe husika kabisa, ili tuweze kuona ni kwa namna gani Tanzania itakuwa kwenye mwaka wa fedha ujao, mwaka 2024/25. Bila shaka tuko pamoja muda huu. Goodluck, karibu sana. Mambo vipi?
Mambo mazuri, nakushukuru sana Kennedy. Na tuko hapa Dodoma kama ulivyosema, tayari kuzungumza na wadau ama wahusika wenyewe ambao ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ambao wanapewa mamlaka hayo ya kujadili na kuipitisha bajeti hiyo. Wako watu 393 ile composition ama wabunge wote ambao wapo. Lakini Kennedy, nikukumbushe tu kwamba leo si tu Tanzania lakini pia nchi kadhaa za Afrika Mashariki zinawasilisha bajeti yake, ikiwa ni mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki unataka hivyo, lakini imekuwa tofauti kwa baadhi ya nchi kama vile Burundi na Sudan Kusini ambao mwaka wao wa fedha unaanza mwezi Januari. Lakini ikumbuke kwamba hata bajeti iliyopita ambayo iliwasilishwa siku ya Alhamis kama leo, lakini ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 6, nayo nchi tatu ziliwasilisha bajeti hiyo kwa pamoja, kwa maana ya Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Lakini hapa sasa tutafahamu mengi ambayo yanajiri. Leo ni siku ya bajeti, lakini kabla ya hapo, asubuhi hii kutakuwa na masuala kadhaa ambayo yatajiri hapa bungeni. La kwanza, kutakuwa na kiapo cha mbunge. Kama tunafahamu kwamba kule Kwahani kulikuwa kuna mbunge ambaye alichaguliwa, lakini pia kutakuwa na maswali kwa waziri mkuu kama kawaida. Unavyojua leo ni Alhamis. Na leo waziri wa mipango na uwekezaji atawasilisha mpango wa maendeleo wa taifa. Na ikumbuka kwamba kipindi kilichopita alikuwa anafanya hivyo waziri wa fedha na mipango. Sasa hizi wizara zimegawanya. Kwa hiyo leo waziri ambaye atawasilisha mpango huo ni Profesa Kitila Mkumbo. Baadaye sasa majira ya saa 10 kamili ndio ambao tutashuhudia bajeti kuu ya serikali ikiwasilishwa. Kennedy.
Naam, shukrani sana Goodluck, pasi na shaka utatujuza mengi kutoka hapo na tukisikia pia mawazo ya bunge mbalimbali kuhusiana na kile ambacho tunataraji kukisikia hapo baadaye. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, tutakuja pia kumjuza mtazamaji bajeti za kwenye mataifa hayo mengine hii leo, mjadala ukoje, vyombo vya habari vinazungumza nini huko, tutakuja kugusia kwa uchache. Kwa sasa tupitie kidogo namna ambavyo bajeti ya mwaka wa fedha ambao unakwenda kumalizika hivi sasa ilivyokuwa kwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka sasa ambapo tunakwenda kuihitimisha. Nikukumbushe tu kwamba kabla tujaanza bajeti ya mwaka huu kuitazama, kuna bajeti ambayo inaenda kumalizika hivi sasa, na kwa ufupi ni kama ambavyo unaona bajeti kuu ya mwaka 2023/24 ilikuwa trilioni 44.39 na ilikuwa ni mapato ya ndani yakiwa trilioni 31.38 kati ya hizo 44. Kwa unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni bajeti ambayo ilikuwa inatokana na mapato ya ndani, na vipaumbele vya bajeti vilijikita katika kuboresha sekta zinazoongeza uzalishaji na kutoa ajira kwa wingi. Sekta hizo ni pamoja na kilimo, mifugo, uvuvi, nishati, ujenzi, uchukuzi pamoja na utalii. Na mikakati ya kuongeza mapato ya serikali ilikuwa ni kama ifuatavyo, kama ambavyo unaona imeorodheshwa hapo, ikiwemo kwanza huo unasema ni kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, jambo ambalo mataifa mengi ya Afrika yamekuwa yakipambana nalo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapo ukiboresha hata ajira kidogo zinakuwa zinapumua. Lakini mbali na hilo, kwa mwaka huo pia mikakati ya usimamizi wa matumizi ya serikali ilikuwa ni miongoni pia mwa mijadala mikubwa, ikiwemo pia kuendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma kwa kuzingatia sheria na miongozo iliyopo. Ni baadhi ya mambo makubwa ambayo yalikuwepo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24, pamoja na hilo la kuendelea kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika utekelezaji wa shughuli za kiserikali ambazo tumeona kwa kiasi kikubwa bado limeendelea kufanyiwa kazi. Tumekuwa tukilipa mapato mengi ya serikali kwa kutumia control number, jambo ambalo limekuwa likirahisisha serikali kupata mapato yake. Lakini mapato na matumizi katika mwaka wa fedha 2023/24, serikali ilipanga kukusanya na kutumia jumla ya trilioni 44.39, na ni kama ambavyo unaona miongoni mwa mijadala pia mikubwa kwa mwaka wa fedha uliotoka kumalizika. Kwa upande wa mgawanyo wa matumizi kwa mamlaka za serikali za mitaa, Ilikuwa ni kama ifuatavyo, nikusomee kwa uchache baadhi ya maeneo yaliyokuwa yamepewa kipaumbele katika matumizi ya mamlaka za serikali za mitaani kama ambavyo unaona. Mosi hapo ilikuwepo bilioni 399.6 ilikuwa ni kwa ajili ya elimu bila ada kwa shule za msingi na sekondari. Ilikuwa mjadala mkubwa sana huo ambao ulianzishwa na awamu iliyopita na umeendelea mpaka hivi sasa na kusababisha ongezeko kubwa la usajili ama wanafunzi kujisajili na elimu msingi tunaita, kwa maana elimu ya shule ya msingi na sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha nne, elimu msingi ile imekuwa bure. Lakini kwa upande wa sekta ya elimu, sekta hii ilitengewa shilingi trilioni 5.9. Maeneo ya vipaumbele yalikuwa ni kama ifuatavyo: trilioni 4.5 kwa ajili ya kugharamia elimu ya awali na elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari, vyuo vya walimu, lakini pia ukaguzi wa shule, elimu ya watu wazima pamoja na elimu isiyokuwa rasmi, huku trilioni 1.2 zikiwa ni kwa ajili ya elimu ya juu ikijumuisha shilingi bilioni 738.7 za mikopo ya elimu ya juu ambayo imekuwa ikiwanufaisha pia wanafunzi ambao wanasoma elimu ya juu ili kuweza kupata mikopo, wengine wanaita boom. Haya, nyingine hii hapa ni kuhusiana na sekta ya afya, ambapo sekta ya afya yenyewe ilitengewa jumla ya shilingi trilioni 2.5 na ilikuwa ni kwa bajeti mwaka wa fedha 2023/24, ambapo ni kama ambavyo unaona kwa uchache, namba moja hapo bilioni 978.4 zilikuwa ni kwa ajili ya kuboresha huduma za tiba na miundombinu katika hospitali ya rufaa ngazi ya kanda na taifa, na tuliona kuwa kuna baadhi ya hospitali ambazo zilipandishwa hadhi na kupata vifaa zaidi. Ilikuwa ni katika mchakato wa bajeti mwaka wa fedha 2023/24. Kwenye upande wa sekta ya afya ni kama ambavyo unaona sekta hiyo ilitengewa jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 2.5, ambapo moja kubwa ilikuwa ni bilioni 978.4 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kuboresha huduma za tiba na miundombinu katika hospitali za rufaa ngazi ya kanda na taifa, pamoja na bilioni takribani 821.9 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya maboresho ya huduma za miundombinu ya afya katika hospitali za wilaya. Hayo ni miongoni mwa makubwa ambayo yalijiri katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Lingine kubwa ilikuwa ni katika sekta ya ulinzi na usalama, na ni kama ambavyo unaona hapo ni kuhusiana na ulinzi na usalama pamoja na utii wa sheria. Serikali ilitenga shilingi trilioni 4.7 ambazo zilikuwa ni sawa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa nchi na kudumisha amani na usalama wa raia na mali zao, lakini pia kuimarisha utawala wa sheria. Swala zima la ulinzi na usalama kwa mwaka wa fedha ulioisha 2023/24, bajeti yake ilikuwa imeshiba kidogo. Yote ni katika kuhakikisha Watanzania wanakuwa wanalala kwa raha, kwa maana ya kwamba wanalala bila wasiwasi na kuamka bila wasiwasi. Kwa upande wa sekta ya ulinzi pia na usalama pamoja na utii wa sheria, lingine kubwa ilikuwa ni serikali kutenga shilingi trilioni 4.7 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa nchi na kudumisha pia amani na usalama wa raia pamoja na mali zao, ikiwa ni pamoja na kuimarisha utawala bora wa kisheria. Miongoni pia mambo makubwa ambayo yaligusiwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24 ambayo iliwasilishwa na Waziri Mwigulu Lameck Nchemba. Sekta nyingine ilikuwa ni sekta ya huduma za utawala na deni la serikali. Sekta hii ilitengewa shilingi trilioni 11.8 kugharamia shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, trilioni 4.2 zilikuwa ni kwa ajili ya kugharamia malipo ya riba. Wakati wa pili pia trilioni 4.2 zilikuwa ni kwa ajili ya kushughulikia shughuli za utawala. Trilioni 3.2 zilikuwa ni kwa ajili ya kushughulikia shughuli za kifedha, uchumi pamoja na kugharamia shughuli za fedha, uchumi, ikiwa ni pamoja na kujumuisha shilingi bilioni 200 ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo zitafanyika mwaka huu. Lakini namba 4 ilikuwa ni bilioni 247.7 pia ambazo zilitengwa kwa ajili ya jambo hilo. Tujaribu sasa kugusia kwa ufupi kabla tujaenda kuitazama bajeti ya mwaka huu. Utekelezaji wa bajeti hii, huku kikubwa kilichokuwa kinatazamwa ilikuwa ni sekta ya kilimo ambayo imeajiri Watanzania wengi zaidi. Kama nilivyokugusia hapo awali, nipo na Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Atugusie kidogo. Ali, tumejaribu kupitia hapo bajeti ya mwaka wa fedha uliopita ambao unakwenda kumalizika ilivyokuwa, utekelezaji wake kwa namna ambavyo umeutazama kwa jicho la kiuchumi unauonaje?
Naweza kusema baadhi ya maeneo imefanikiwa, lakini baadhi ya maeneo bado kumekuwa kuna changamoto, kwa sababu hii ni budget. Unajua dhana budget ilivyokaa inasema ni makadirio ya mapato na matumizi. Tunapaswa kufahamu kitu kimoja. Ukisikia kiasi cha shilingi trilioni 44.39 kimetengwa, haimaanishi kwamba fedha hizi zipo sehemu fulani zinachukuliwa alafu zinakwenda kutumiwa. Hayo ni makadirio ya mapato na matumizi. Kuna wakati inaweza ikatokea nakisi, kuna wakati inaweza ikatokea changamoto za kuto kufikia hiyo azma. Kwa hiyo Baadhi ya maeneo tija imepatikana, lakini kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto. Mfano umezungumzia sekta ya kilimo ambayo inaajiri nguvu kazi takriban asilimia 65.6 hivi. Unaona kabisa kama nguvu kazi zaidi ya asilimia 65 imejikita kwenye sekta hii, ajira za aina hii ni za staha. Unaona kabisa kwamba kuna changamoto ya kuwa na ajira za staha kwenye sekta ya kilimo, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye bajeti hii ambayo inakwenda kuanza tarehe 1 mwezi wa 7, maana hii ndio inatamatika, kuangalia namna gani wanaweza pia wakaja na ajira ambazo zitakuwa zina staha kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo hasa uwezeshwaji wananchi kiuchumi ni moja kati ya maeneo ambayo pia yanapaswa kupatiwa kipaumbele kiukubwa tu, bado unaweza kusema kwamba hajafikiwa, hasa kuifikia dhana ya inclusive economy, uchumi uliojumuisha ambao hautakuwa na matabaka. Hicho kitu bado kinaangaziwa kwa ukubwa.
Haya, naona amegusia jambo la uchumi jumuishi miongoni mwa mambo muhimu kweli kweli ambayo yanaguswa, kwamba wakati bajeti tunaitazama iwe basi inajumuisha hata wale watu wa kawaida ama wa hali ya chini.
Wa hali ya chini.
Sasa swala la bajeti ni la Afrika Mashariki nzima. Kenya, Tanzania, Uganda wote wako pamoja ama wako sambamba katika hili. Tuangazie Kenya kule ambako naungana muda huu na mwandishi wa habari kutoka nchini Kenya Julius Apopo, atuzungumzie ama tujijuze japo kwa ufupi. Julius, karibu sana, tuambie matarajio ya Wakenya kuhusiana na bajeti nchini humo hii leo, wao yako vipi?
Shukran sana kwa kunipa fursa hii kuzungumza na Azam TV. Nashukuru sana. Cha kwanza ni kwamba swala la ushuru limekuwa jambo ambalo limezungumziwa sana nchini Kenya kwa sababu bajeti ya mwaka huu haswa inapendekeza kuongeza ushuru kwa kiwango kikuu sana, na Wakenya wanasema kwamba wamekuwa na changamoto haswa za mapato. Nafasi za ajira zimepotea, biashara zimefunga kutokana na changamoto za kiuchumi, na Wakenya wanasema kwamba wanaomba ushuru upunguzwe kwa sababu bajeti ya mwaka ujao utakuwa wa shilingi trilioni 3.9, na huo ni mwongezeko wa karibu 5% ukilinganisha na mwaka ambao sasa unafika kikomo. Swala la pili ni kwamba jambo la mikopo pia bado linaangaziwa sana. Mwaka ambao unaisha sasa mwezi huu, tumekuwa na lile changamoto la Eurobond ambayo ilikuwa inafika ile tunaita kwa kizungu maturity, na kwa muda mrefu kulikuwa na hisia kwamba huenda Kenya ingekuwa kama nchi za Ghana na Ethiopia ambazo zilikosa kufanikisha malipo yao ama kudefault, lakini Kenya imeweza kukwepa changamoto hilo.
Kuangalia namna ambavyo swala la ushuru limekuwa mjadala mkubwa sana nchini Kenya, licha ya ugumu wa maisha ambao umekuwa ukizungumzwa na gharama kubwa za maisha, bado bajeti imeonekana kutuna sana msimu huu, na chanzo ni gharama kuongezeka, maana ushuru na mambo mengine. Wakenya wenyewe umezungumza kwamba namna wanaomba ushuke, serikali na kwa namna yoyote naona bajeti ni kama inapanda hivi. Kuna chochote kinaendelea pengine?
Jambo ambalo linatupa wasiwasi ni kwamba Kenya kwa sasa iko katika program na hazina ya fedha duniani, that is International Monetary Fund ama IMF, na katika mikataba kati ya serikali ya Kenya na IMF kuna makubaliano kwamba tutafikisha mapato ama revenue kiasi fulani, na ndio kwa sababu sasa ushuru umekuwa ukiongezeka kwa miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo serikali inatueleza kwamba ijapokuwa tunataka ushuru upunguzwe, kwa sababu tuko na ule mkataba na IMF, kuna vile ambavyo lazima tufanikishe makubaliano yetu, kwa sababu wametupa mikopo kubwa sana, lakini tumepewa hakikisho kwamba kuna vipengele kadhaa kama ile VAT ama value added tax kwa mkate ambao Wakenya kila mara wanatumia. Pendekezo hilo tumeambiwa kwamba litatupiliwa mbali kwa mswada wa fedha ambao uko bungeni.
Kwa tutarajie pengine gharama za maisha nchini Kenya zitaongezeka maradufu zaidi ya zilivyo sasa, sio?
Kweli kabisa. Kwa sasa Wakenya wa kawaida haswa wanapata shida sana kukimu mahitaji yao, na tukiangazia mwaka ambao ujao, huenda tukaona tena mfumuko wa bei umeongezeka zaidi tena.
Naam, shukrani sana Julius Amboko kutoka huko Kenya. Basi na shaka tutaendelea kuwasiliana na wewe zaidi na zaidi ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea hasa baada ya bajeti kusomwa hii leo.
Shukran.
Naam, ni Julian Samboko huyo nikizungumza naye moja kwa moja kutoka nchini Kenya akituarifu kinachoendelea kuhusiana na mjadala wa bajeti ya mwaka ujao wa fedha nchini humo ambao na wao pia ni hii leo. Moja kwa moja tuelekee kule Dodoma kwa mwenzangu Goodluck Prosper Paul ambaye yupo na wabunge atuambie mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa na Watanzania kwenye hatima ya mwaka ujao wa fedha hii leo.
Nakushukuru sana Kennedy, na nimefurahi nimesikia kutoka kwa Ali Mkimo, mchambuzi wa uchumi hapo studio, lakini hali kadhalika mchambuzi ambaye ameungana nasi kule nchini Kenya. Sasa nitambulishe pia baadhi ya wabunge ambao niko nao hapa kwa ajili ya kutazama yale matarajio yao kama watu ambao sasa wana jukumu la kwenda kujadili kwa niaba ya Watanzania bajeti hii ambayo hivi sasa kama tulivyoambiwa ni trilioni 49.3 kutoka trilioni 44.3 za mwaka uliopita, sawa na ongezeko la asilimia 11 hivi. Ni ongezeko kubwa kimsingi. Hapa tunaye kushoto kwangu ni Rashid Abdallah Shangazi. Huyu ni mbunge wa Mlalo kule mkoani Tanga, lakini huyu pia ni katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Na nimkaribishe, karibu sana Rashid Abdallah Shangazi.
Asante sana, nashukuru sana kuwa sehemu ya mjadala huu muhimu kwa siku hii ya leo, siku ambayo tunakwenda kupata sasa. Kwanza tutaanza na hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2023, lakini baadaye waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji pia atasoma mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2024/25. Lakini jioni ya leo sasa itakuwa ndio tunaweza kusema ni jackpot.
Ndo jambo letu lile.
Ni jambo letu leo.
Mwali ataletwa hapa.
Ataletwa mwali hapa majira ya saa 10.
Yes.
Waziri mwenye dhamana ya fedha sasa atawasilisha bajeti ya serikali.
Sawa. Nimkaribishe pia Issa Mtemvu. Huyu ni mbunge wa Kibamba kule Dar es Salaam ambako wenzangu kina Kennedy wapo. Karibu sana Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru na mimi niwashukuru sana Azam kwa kipindi chenu hichi cha Morning Trumpet kwa kunipa nafasi. Wabunge ni wengi, tuko hapa wabunge zaidi ya 300. Kupata nafasi hii ni nafasi adhimu.
Naam.
Na kwa majukumu ya siku ya leo kama alivyotangulia kuyasema Mheshimiwa Shangazi, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatarajia kuwepo na kuona jinsi gani tunaielewa leo hali ya uchumi itakayowasilishwa asubuhi ya leo na bajeti yenyewe itakayowasilishwa jioni.
Yes. Yes, na bajeti yenyewe itakavyowasilishwa hapo baadaye. Lakini tuanze na Shangazi. Kama katibu sasa wa bunge wa CCM, najua nyinyi ndio mko wengi bungeni, lakini kuna ile hali ambayo inatazamwa na baadhi ya wananchi pengine kwamba labda kwa sababu serikali ndio inawasilisha bajeti yenyewe serikali yenyewe ni ya Chama cha Mapinduzi na wabunge ambao wanakuja kujadili wengi pia wanatokana na Chama cha Mapinduzi, pengine kutakuwa na ile hali pengine ya kusema bana mambo yanapita tu, kuna wale wanakuwa na mitazamo kama hiyo. Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnasimamia kidete zile hoja za wananchi licha ya kwamba serikali ambayo inawasilisha bajeti ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo nyewe wabunge ndio mko wengi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nataka nianze kwa kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba ndani ya bunge tumegawanyika tu mara mbili, kwamba kuna wabunge alafu kuna serikali.
Kwani hawa si ndo wale wanaendaga kwenye nani kuambiwa lazima ipite.
Ndio maana umeona wakati tunajadili wizara za kisekta kulikuwa na pressure, kulikuwa na ushauri, kulikuwa na maoni kadha wa kadha. Na niwaambie pia Watanzania wafahamu kwamba kufika siku ya leo ni mchakato wa muda mrefu, na mchakato wake ulianza Novemba. Bunge la Novemba pale kuna kipindi tunasema mapendekezo ya mpango. Alafu tukaja mwezi wa Januari pale kukawa na mpango wenyewe. Bunge likakaa kama kamati ya mipango tarehe 11 Machi kila mwaka inakaa kama kamati ya mipango. Yale tuliyoyapendekeza yanawekwa kwenye mpango. Mpango ule sasa ndio unaenda kutengenezewa bajeti. Baada ya hapo kila sekta, wizara ya sekta inakaa katika kamati ya sekta ya bunge, tunaanza kujadili na kupitisha huko. Maana yake ni nini? Ni kwamba ndani ya kamati tayari sehemu ya bajeti imeshapitishwa. Baadaye sasa inakuja kwenye plenary, kwenye jumba kubwa lile ambapo tunajadili na kuendelea kuchakata tena. Lakini tulipofikisha wizara ya mwisho kujadiliwa ndani ya bunge, Kamati ya bajeti na kamati ya uongozi ambayo kamati ya uongozi maana yake ni kamati inayowakilishwa na wenye viti na makamu wenye viti wa kamati zote za kisekta, wanakaa tena kuona kwamba tulipokuwa ndani ya bunge wenzetu walitushauri hiki, waliona hiki, waliona kile, kwa pamoja na kamati ya uongozi ambayo sasa inaualika upande wa serikali, nao wanakuja sasa wafanye adjustment na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yale yote yashakuwa consolidated, leo ndio tunaenda kuyaona pale ndani. Kwa hiyo kazi kubwa imeshafanyika. Kazi iliyobaki ni kazi, si kwamba ni ya kwenda kupitisha, lakini sasa ni ya kwenda kuona yale tuliyoyazungumza
Kwa hiyo
ni kwa namna gani serikali imeyapokea. Na bado tutaendelea na mjadala kwa sababu bajeti hii inakamilika kwa kutungiwa sheria. Kuna sheria ya bajeti na sheria ya fedha zitakuja baada ya mjadala huu.
Bajeti kuwasilishwa.
Kwa hiyo hayo yote ndio yatakayo kwenda kuhitimisha mjadala wa bajeti.
Kwa maneno mengine, kwa ufupi tu ni kwamba kwa ukubwa mnafahamu kile ambacho kitaletwa, yani kwa kiasi kikubwa mnafahamu, sio kwamba yatakuwa ni mambo mageni, kwa sababu tayari pia mlishaketi kwenye hizo kamati, wizara mbalimbali tayari zimeshawasilisha bajeti zake, sio?
Sahihi. Ya, tunafahamu angalau tunaweza tukabashiri kwamba hiki kinaweza kikatokea.
Sasa Issa Mtemvu, kama mbunge tunafahamu kuna mambo mengi sana yanawakabili wa Tanzania, matatizo mengi, changamoto nyingi. Umejipanga vipi kwenye mambo labda tuseme matatu makubwa ambayo wewe kama mbunge utayasimamia uhakikishe kwamba Watanzania wananufaika, sio tu wa jimbo la Kibamba, lakini Watanzania kwa ujumla, kwa sababu mbunge pia ana wajibu wa kusimamia maslahi mapana ya wananchi kwa ujumla.
Nakushukuru. Lazima tujue kwamba kwanza bajeti yenyewe kuu ya serikali ina vipaumbele. Tukianzia hapo, na vipaumbele haviji tu, vipaumbele vinatokea kwenye msingi wa mpango wa maendeleo wa taifa wa tatu wa miaka 5 ambao sasa hivi tunatekeleza kwa mwaka wa 4, 24 25, wenyewe umeanza 20 21 25 26 unaishia. Kwa hiyo tunatekeleza kwa mwaka wa 4. Maana yake vipaumbele vyenyewe vina maeneo mawili tu. Moja ni maeneo ya uzalishaji, lakini la pili ni maeneo ambayo yataongeza fursa ya ajira kwa wingi. Maeneo ni hayo makubwa ambayo ndio msingi wa bajeti yetu kubwa. Sasa kutokea kwenye swali lako la msingi, unaweza ukaona maeneo yenyewe sasa hapo hapo. Kwa hiyo utaweza ukaona maeneo ya uvuvi ambayo yatakuwa na uzalishaji mkubwa, lakini yataongeza fursa za ajira. Lakini maeneo muhimu sana ni eneo la maji ambalo kama alivyozungumza Mheshimiwa Shangazi, ni eneo ambalo wakati tunazungumza Wizara ya Sekta, waheshimiwa wabunge walilipigia kelele sana kwa kuona mbona hata bajeti yake sasa imepungua tofauti na bajeti iliyotangulia kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo tunategemea ni eneo ambalo wabunge, mimi na wabunge wengine tutaenda kuona kama lile ambalo tuliliomba kwamba likakaliwe na kamati ya uongozi, wakaone sasa kwamba wanaongeza fedha kwenye eneo hilo la maji. Lakini eneo lingine ni eneo la kilimo. Ninatamani kuona sasa fedha ziliingizwa zaidi ya trilioni 1.2 katika mwaka huu wa 24 25 ili tukaendelee na yale ambayo yameanza kwenye eneo la kilimo, likiwepo la kuendeleza mashamba makubwa na mashamba ya pamoja katika huu mpango au mradi wa BBT. Na maeneo mengine ya ujenzi na uchukuzi pia, ambao tunaona Mheshimiwa Rais hata eneo la uchukuzi kwa kuingiza au kukubaliana kuingiza DP World, tumeona hata ni jinsi ya gawio tu hata sasa hivi lilivyokuja. Kwa hata macho yetu tutaka kuona kwamba kuna muendelezo wa fedha ambao zimeelekezwa humo ili tusisimame au tusikwame.
Sasa ukiangalia bajeti hii kwa jinsi ambavyo tayari vipaumbele vyake vimeshawasilishwa na mpango umeshaonyeshwa awali na waziri wa fedha, ni kwamba katika hizi trilioni 49 makusanyo ambao mamlaka ya mapato Tanzania TRA wameambiwa wafanye ni shilingi trilioni 29 wanatakiwa kukusanya. Lakini mimi nikiangalia tax base, idadi ya watu ambao wana uwezo wa kulipa kodi hapa nchini bado ni ndogo sana. Lakini kwa upande mwingine nikiangalia kwa nguvu kazi, vijana ambao ni wengi, bado wengi hawana ajira. Maanake ni kwamba wengi hawana uwezo wa kuzalisha kipato. Maanake ni kwamba hawana uwezo wa kulipa kodi. Kama wabunge wa CCM mna mpango gani kuhakikisha kwamba bajeti hii inakwenda kuzalisha ajira zaidi kwa vijana ili waweze kuwa na uwezo wa kulipa kodi na serikali ipate mapato zaidi?
Asante sana. Kwanza nakushukuru kwa swali zuri, na kwa kuliona hili ndio maana Mheshimiwa Rais alianzisha ile tume ya mipango ambayo sasa hivi ameipa na wizara inayosimamia eneo la uwekezaji pamoja na mipango. Kwa hiyo nafikiri wakati wa uwasilishaji wa mpango wa taifa tunaweza tukaona kitu. Lakini pia sababu na hilo, tukizungumza kwa ile hali iliyopo sasa, tumeona Wizara ya Elimu ikileta sera, ikibadilisha sera mpya ya elimu. Maana yake kuna kitu inakwenda kutibu. Kwamba tuna sekta yetu ya elimu kupitia sera ya elimu iliyokuwepo ya mwaka 2004 2014 ilikuwa imejikita zaidi kutengeneza wale ambao tunaita white collar job, watu ambao wanahitaji kuajiriwa maofisini. Lakini sasa tunaona sera mpya inajaribu kuja na ufumbuzi kwamba watu wawe na ujuzi na stadi zaidi ili waweze kujiajiri. Lakini sambamba na hilo, ameyataja hapa Mheshimiwa Mtemvu kwamba bajeti yetu pia inajikita kwenye dira na mpango kwa maana ya kuangalia maeneo ya uzalishaji. Kwenye kilimo tumeona ni namna gani miradi ya umwagiliaji imesambazwa nchi nzima, lakini tumeona kwenye miundombinu, madaraja makubwa, reli, meli katika maziwa na kadhalika. Haya yote ni maeneo ambayo yanaenda kuwa fursa kwa mtu ambaye anafanya biashara aidha ya uvuvi, ya kilimo, aidha uchakataji wa madini na kadhalika. Kwa hiyo wakati mwingine serikali jukumu lake la msingi na kubwa ni kutengeneza miundombinu wezeshi ambayo itawavutia wawekezaji kuja kuweka uwekezaji mbalimbali. Uwekezaji ukisha kuwepo itakuwa ni fursa sasa kwa hizi nyanja mbalimbali, sekta mbalimbali. Kama mwekezaji ni wa kiwanda cha minofu ya samaki, maana yake atasaidia katika sekta ya uvuvi. Kama mwekezaji ni wa mazao ya kilimo, maana yake atapata malighafi yanayotokana na kilimo, kwa sababu sasa watu wanaenda kumwagilia ardhi itakayokuwa inamwagiliwa imeongezeka. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpango wetu pia utatuelekeza huko kwamba katika kutatua tatizo la ajira hakuna namna tunaweza kukwepa kwanza kuboresha miundombinu ili kuwezesha uwekezaji kuweza kufanyika, na uwekezaji ndio utakao kuja kuzalisha ajira.
Sasa katika haya ambayo tunajadili ni yale ambayo tunatarajia kwa maana ya kwamba ni makadirio Lakini changamoto ambayo imekuwa kubwa ni utekelezaji. Nilikusikia mwanzoni ukizungumza sana kuhusu hoja ya utekelezaji wa mambo, na kama wabunge ndipo ambapo sasa mnasimama katika nafasi yenu kwamba fedha zimepitishwa, bunge limepitisha labda pengine bajeti, au hata tukiangalia tu bajeti iliyopita utekelezaji wake bado kuna maeneo ambayo yanapoa, kile kiasi ambacho tulitarajia hakifikii kwa asilimia zile ambazo pengine zingeweza kuwasaidia Watanzania kwa kiasi kikubwa. Sasa katika bajeti hii mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba sio tu kuijadili na kuipitisha, lakini tunapoanza utekelezaji mnasimamia utekelezaji wake, fedha zifike maeneo ambayo yanahitajika, lakini hizo fedha pia zikafanyike kwa matumizi ambayo yanatakiwa, kwa sababu tumeona pia kumekuwa na harufu ya rushwa na ufisadi katika nyanja mbalimbali ndani ya serikali.
Na kushukuru jambo hilo limekuwa likiwa improved, limekuwa likienda vizuri kwa mwaka hadi mwaka, na hasa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu tumeona utekelezaji wa bajeti zinazopitishwa umekuwa ukikua kwa kasi, yani kwa maana ya asilimia za utekelezaji zimekuwa zikienda juu, lakini hili limeenda vizuri zaidi kwa kusimamiwa pia na bunge. Bunge kupitia kamati ya bajeti inalo jukumu la kuangalia mwenendo wa utekelezaji wa bajeti iliyoidhinishwa na bunge kwa kila kipindi cha robo. Kwa hiyo kupitia hivyo maana yake sasa kipindi cha nyuma ilikuwa mnakuja tu kukutana nayo baada ya mwaka kuona utekelezaji umekwenda vipi, na sehemu kubwa ilikuwa unakuwa chini ya 60%. Lakini hata sasa hivi ndani ya bunge hili wakati tumekwenda kwenye kuangalia mpango mpya huu wa mwaka 24/25, lakini tulikuwa tunaangalia pia na utekelezaji wa bajeti ya 23/24 katika sekta zote. Na ukiangalia katika kipindi ambacho kinaishia robo ya tatu kabla ya robo moja ya mwisho ya mwezi wa 4 hadi wa 6 hii ambayo tunayo, ilikuwa tayari utekelezaji ni zaidi ya 75% hadi 85% kwa sekta nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka 30 June au tarehe 30 tunategemea Kesho kutwa utekelezaji utakuwa ni kati ya asilimia 95 na 100. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama wabunge tumeona hiyo hali sasa ya kwamba Mheshimiwa Rais moja, ili iwezekane lazima niwakumbushe, maana nisema mambo mawili, lakini la tatu kubwa ni tutambue bajeti yetu tunaenda nayo ni ya cash basis. Yani ndio tunapanga, lakini tutatumia baada ya kupata. Kwa hiyo kubwa ni lile lile la kuhakikisha kwamba Watanzania sasa, kama uliotoka kulizungumza hapa na kazungumza pia tena Mheshimiwa Shangazi, kwamba Watanzania tunalipa kodi. Tukiweza kulipa kodi kama ambavyo tunatarajia hizo trilioni 49 tutaenda kuzipata. Na tukizipata maana yake ni kwamba zitaelekezwa katika vipaumbele ambavyo au maeneo ya sectors ambazo tumezielekeza kwenye bajeti.
Sasa pengine kabla hatujawacha muende kwa ajili ya kuendelea shughuli nyingine za kibunge, kuna jambo ambalo limekuwa na mjadala mkubwa kimsingi, na nyie kama wabunge nadhani hata baadhi ya watu wanaweza wakanishangaa kama sitapata mawazo yenu, lakini pia jinsi gani ambavyo hoja hizi mnakwenda kuzizungumza kwenye bunge la bajeti kuhusu namna ambavyo serikali imekuwa ikikopa. Hivi karibuni pia swala la mkopo wa kutoka Korea lilizua mjadala mkubwa, na wengine wakihusisha labda pengine na kiwango cha kukopa labda kinaendana na pale ambapo serikali inakosa labda ubunifu wa kutengeneza vyanzo vya mapato vyenyewe vya ndani ya nchi, na licha ya kwamba hoja hizi zimefafanuliwa na baadhi ya viongozi, lakini nyie kama wabunge pengine kwa minajili ya uelewa zaidi na hiki ambacho kinaendelea, wewe kwa mfano binafsi umejipanga vipi, ama ni kitu gani ambacho pengine ungependa kukizungumza ambacho labda kinaweza kikaweka hali ya mambo ikawa sawa na uelewa ukawa vizuri kuhusu hili ambalo limekuwa likizungumzwa kwamba serikali inakopa, imekuwa hivi na mambo yanakwenda hivi, na tukifahamu kwamba mikopo pia ni sehemu ya mapato ambayo tunatarajia kwenye bajeti inayokwenda kusoma.
Asante sana. Ni kweli serikali inakopa, na serikali ya Tanzania inakopa kwa sababu inakopesheka. Maana unaweza ukawa unahitaji kukopa lakini ukopesheki. Inakopesheka kwa sababu inakidhi vigezo vya kuifanya nchi ikopesheke. Na mimi nataka ni kuombe good luck, hebu mtufanyie, nyinyi ni waandishi, mtufanyie homework kidogo mahali kwamba hebu mtutafutie labda katika ulimwengu, je, kuna taifa lolote ambalo halikopi? Na hii Benki ya Dunia, mashirika ya fedha kama IMF yameanzishwa kwa ajili ya nini? Lakini pia ushirika mbalimbali wa kikanda na kimataifa zinaanzisha hivi vyombo vya fedha kwa ajili ya nini? Hiyo moja. Lakini la pili, nambo ambalo nataka kukubaliana na wewe ni kwamba sisi tunatakiwa tufanye kazi zaidi kwenye eneo la mfumo wetu wa kodi. Mfumo wetu wa kodi unaacha watu wengi sana ambao wanaweza wakalipa kodi lakini hawalipi kodi. Na kwa maana yake nazungumza hata yule ambaye alipaswa kulipa hata hiyo shilingi 100, lakini shilingi 100 ikilipwa na watu milioni 10 sio shilingi 100 tena, itakuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo nayo tuwape challenge watu wa mamlaka za kodi kuwa na kodi rahisi inayolipika kwa urahisi, lakini angalau kila mmoja ashiriki katika kuweka mchango wake kwenye kodi. Lakini ili la kukopa nchi ili iendelee, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mtemvu, bajeti yetu ni cash basis. Unakusanya kwanza ndio ukatekeleza. Ziko nyakati kama hivi tuna miezi zaidi ya 4 tuna mvua ambazo zimeathiri kila kitu. Maana yake hata maeneo ya uzalishaji mashambani, zile kodi zilizokuwa zinakusanywa TAMISEMI kwa ajili ya mazao huenda zisipatikane kwa sababu mazao, mvua zimezidi, mazao hayajapatikana. Maana yake kuna nakisi pale itakosekana, unaweza ukaipata kupitia mkopo. Lakini mikopo yenyewe sio kama hii ya kwetu ya kausha damu. Ni mikopo ambayo hata sasa hivi inawezekana serikali ya awamu ya 6 inalipa mkopo uliokopwa na serikali ya awamu ya kwanza.
Nakushukuru sana Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, asante sana. Nakushukuru pia Issa Mtemvu. Niwaache pia muendelee na majukumu mengine na turejee kwanza kule Dar es Salaam ambako mwenzangu Kennedy Moses na Timalugi Kasuga wanaendeleza mjadala huu kutazama bajeti hii kwa mawanda mapana zaidi, lakini kama mtapata muda mkaturejeshea tena, tutapata wasaa kuzungumza na wabunge wengine ambao tutasikia namna ambavyo wamejipanga kujadili bajeti hii kuu ya serikali.
Usijali ndugu yangu, limeisha hilo. Haya, ni Goodluck Prosper Paul huyo akiwa Dodoma kule ambako tunaendelea sasa kufuatilia Namna ambavyo mambo yanaenda kuhusiana na bajeti ya hii leo. Ali Mkimo niko naye hapa studio, tuzungumze naye mawili matatu. Kuna mengi yamegusiwa, bajeti yenyewe kuwa cash base, kwa maana ya kwamba tunatarajia kutoka sehemu si kama ipo, lakini mbali na hilo kuna mijadala pia imegusiwa ya namna ya kukopa. Hakuna serikali haikopi na hakuna mtu adaiwi, na hii imefika mpaka kwa watu sio kama serikali yenyewe adaiwa, mimi ni nani nisikope? Tuanze kwenye hiyo cash base. Serikali kuwa na plan kubwa kama hizi ambazo pesa hazipo, zinatarajiwa zikusanywe ndizo zije zitimize. Kiufundi na kitaalamu, kiuchumi imekaa vipi?
Kwanza kabisa nchi ina mahitaji mengi ukiangalia, lakini pia katika mifumo ya kifedha na ya kikodi, mara nyingi nchi iliweze kutimiza hayo mahitaji, kuna miradi mikubwa unataka kuitimiza. Hiyo miradi inaweza kuchukua muda kidogo wewe kuweza kuimaliza kama utategemea makusanyo. Hilo huwa halipingiki siku zote. Mfano, unataka kutengeneza mradi mkubwa kama ile Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa namna moja tu ama nyingine, ukitegemea makusanyo itachukua muda. Kumbuka wakati huo huo kuna miradi ya kijamii unataka kuihudumia pia. Kwa hiyo njia pekee inakuwa ni kukopa. Mimi siku zote nimekuwa nikisema kitu kimoja, kukopa sio tatizo, tatizo ni public expenditure. Yani unatumia vipi fedha ulizokopa. Sahihi kabisa. Yani ukikopa matumizi ambayo yamekuwa yakifanyika, na wakati mwingine ripoti ya CAG imekuwa ikiset hiyo line ya kuhoji kwamba mkopo umekuja lakini matumizi yamekaa katika mfumo wa aina gani. Na uzuri ni kwamba kuna aina mbalimbali ya mikopo. Mikopo mara nyingi jinsi ilivyokaa, kuna zile commercial loans na kuna hizi concession loans, ile mikopo masharti nafuu na ile ya kibiashara zaidi. Sasa ukiangalia kwa Tanzania mara nyingi mikopo ambayo ukiipata siku za hivi karibuni imekuwa ni concession loans. Lakini pia ukihama kwenda kwenye uchumi wa ngazi nyingine, wale waliokuwa wanakupatia concession loans hawakupi tena, watahamia kwenye commercial loans. Sasa tufunge mkanda kwa sababu tunakwenda kwa mangazi ya kiuchumi. Sasa ikitokea unahama ngazi hiyo, ina maana kuna nafasi kubwa ya wewe kuanza kupewa commercial loans ambazo zenyewe mara nyingi riba yake inakuwa ni kubwa kidogo. Kwa hiyo kukopa sio tatizo, changamoto inakuwa ni matumizi. Lakini pia mara nyingi kama kuna sehemu unaweza ukaepuka pia, hasa kwa kuwezesha zaidi mifumo ya ndani ya kifedha, pia inaleta tija sana, kwa sababu tumeona nchi za Afrika karibia zaidi ya theluthi ya bajeti yake, theluthi imekuwa ikitumika kwenye kulipa madeni. Sehemu kubwa inakwenda kuservice hiyo debts, kwa sababu kumbuka madeni yana gharama zake, kuna kile kiasi cha kurudisha. Ndugu yangu pale wa Kenya amezungumzia kuhusu maturity. Deni huwa linakwenda tunafika wakati linaiva. Wakati linaelekea kuiva, ina maana unakwenda kurudisha amana nzima uliopewa, lakini wakati ule wote uliopita wewe unalipia ile riba. Riba ni moja kati ya tunasema ile huduma ya kuihudumia deni, alafu kufika mwisho unaweza kiasi chochote kinaweza kikarudi. Kwa hiyo haya ndiyo miongoni mwa mambo ambayo yanapaswa kuangaliwa. Kwa hiyo kifundi tu ni kwamba mara nyingi nchi huwa inakopa kutokana na mahitaji mengi ambayo wako nayo, lakini ikitaka kufika hizo tija za kiuchumi irahisishe mazingira ya ndani kuwa na tax base iliyo kubwa ili kuweza kupunguza sehemu ya mikopo na tija iweze kupatikana.
Tutaendelea na mjadala wetu hapa studio na Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi, lakini kwa sasa tupate kwanza maoni ya wananchi kutoka Morogoro na Tanga, tusikie wao wanasemaje kuhusiana na matarajio yao ya bajeti kuu.
Ningelipenda serikali katika bajeti ya mwaka huu iongeze bajeti kubwa kwenye Wizara ya Maji, kwa sababu maji ni usumbufu sana katika nchi yetu, sehemu mbalimbali za nchi, na hususan Morogoro, halmashauri ya Morogoro. Kwa mfano mimi nakaa Mkundi. Mkundi tunanunua ndoo moja ya maji shilingi 600, bei ya chini 500, lakini tuko ndani ya manispaa na ambayo inategemea iwe jiji. Kwa kweli tunaishi katika mazingira magumu, na maji yenyewe tunaokunywa yanaletwa na boza, na hata usalama wa maji unakuwa ni mdogo sana. Hilo kwa kweli ni tatizo kubwa sana, na hasa nisemee Morogoro manispaa mjini, hata zile sehemu ambazo ziliwekewa maji toka zamani, maji kwa wiki yanatoka mara mbili.
Mimi naomba kwamba waangalie zaidi kwenye afya, kwamba watu wengi sasa hivi wanaumwa hapo majumbani, wanashindwa kwenda hospitali kwa sababu wanaogopa akifika kule hatopata dawa kwa sababu hawana hela. Kwa hiyo kwenye bajeti hii itakayosoma waangalie sana Wizara ya Afya ilegeze kwenye mambo ya dawa ili watu watakapopata maradhi watibiwe kwa haraka kwenye mahospitali.
Haswa kama ilivyoonekana kwenye bajeti zilizopita, itaelekeza nguvu sana kwenye kutatua kero za wananchi. Mwelekeo huo tumeanza kuona kwenye wizara, pamoja na kwamba kwa mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tuna jambo kubwa la uchaguzi mkuu, lakini vile vile tuna maandalizi ya AFCON.
Kwa maana fedha nyingi za serikali zitaelekea kwenye maeneo, lakini bado dalili zimeonekana ni njema kupitia bajeti za wizara, kwa maana bado mwelekeo wake umeelekea kwenye kutatua kero na shida za Watanzania. Jambo hili amelifanya katika kipindi chake chote cha miaka mitatu, lakini mwelekeo wa bajeti hii ya mwaka huu itakuwa bora zaidi kuliko iliyopita. Hiyo ni imani yetu sisi haswa wadau wa maendeleo, wananchi wa Tanzania, na tunapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Nategemea eneo la kilimo ligusiwe sana kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa hili. Kwa hiyo natarajia bajeti hii itawaangalia zaidi wakulima ambao kimsingi ndio wanaochangia uchumi wa taifa letu. Kingine naona masuala ya uwekezaji na mipango yakipewa kipaumbele zaidi, hasa ukizingatia ni juzi juzi tu Mheshimiwa Rais ameweza kuiapisha tume ya mipango. Kwa hiyo naona mambo ni mazuri na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nimpongeze Waziri wa Fedha kwa juhudi zake kubwa ambazo amezianzisha. Kikubwa ni katika kujenga uchumi wa watu na ustawi wa watu.
Matarajio yangu kwenye bajeti ambayo inasomwa leo, bajeti kuu ya serikali, ni serikali iangalie namna ambavyo itapunguza utitiri wa kodi. Kodi imekuwa mzigo mkubwa sana kwa wananchi, hasa kodi kwenye upande wa mafuta imekuwa ni mzigo, kwa sababu mafuta ndio kila kitu, yanabeba bidhaa, yanabeba kila kitu. Kwa hiyo waangalie namna ya kupunguza kodi. Hilo jambo la kwanza. Na jingine pia swala la ushuru na gharama za kutoa mizigo bandarini. Tumesikia na
Haitakuwa na jipya, ni yale yale tu, maisha ni yale yale, hakuna jipya, kwa sababu naangalia bajeti iliyopita, mwaka uliopita, hakuna maisha ambayo yameongezeka. Kwa hiyo na hii sitegemei kama inaweza kuboresha maisha zaidi ya haya ambayo yanaendelea kwa sasa, kwa sababu ninapoangalia maisha badala ya kupanda yanazidi, badala ya kuwa mazuri yanazidi kurudi nyuma. Sasa naangalia hasa katika maisha ya kila siku, inafika mahara tumebanwa mpaka mtu, mimi kwangu binafsi najikuta kwamba ulikuwa unasogea mbele, sasa unarudi nyuma, mpaka unafika mahali unaanza kujibana hata kwenye chakula. Sasa unapojibana kwenye chakula, inafika mahali utajibana hata utashindwa kula kabisa. Sasa haya ni maisha ambayo kwa kweli kwangu binafsi sioni kama yana tija.
Kwa hiyo kikubwa zaidi serikali waangalie watu wa chini wanafaidika vipi. Maisha yamekuwa yani yamekuwa juu sana, vitu vimepanda bei, mchele umepanda bei, unaona. Alafu kitu kingine, mfano unakuta sisi huku Tanzania tuna mashamba mengi ya kulima, unaona, tukazalisha bidhaa zetu, lakini unakuta mfano bidhaa zinatoka nje ya nchi za watu wanaleta huku, mfano kama sukari zinatoka huku, si mara unga mara nini, unaona. Lakini huku tuna mashamba mengi ya kulima yakazalisha vitu na sisi tukanufaika. Kwa serikali inaweza ikatenga hata bajeti ya bwana mkoa fulani tuende tukalime mazao fulani, labda mahindi, karanga, unaona, au kama wapi hivyo, mwisho wa siku tukapata.
Haya, tunaona wakazi hao wa maeneo tofauti tofauti Bukoba na maeneo mengine kama Morogoro wakizungumzia hilo. Ali, umewasikia, nini mtazamo wako?
Nimewasikia. Kwanza kitu cha kwanza ni wanazungumzia kitu kinaitwa fiscal policy, sera za kikodi zinapaswa kuangaliwa tu kwa ukubwa. Tena Wizara ya Fedha ndio ambao wanaliangalia hili kwa ukubwa, kuangalia namna gani wanaweza wakapunguza baadhi ya kodi. Unajua ubaya wa hizi kodi zikiwa nyingi sana zinasababisha kitu tunakiita cost push inflation, mfumuko wa bei unaotokana na gharama za uzalishaji kupanda, kwa sababu yule mzalishaji akiona bei imepanda ya uzalishaji naye atakwenda kuongeza bei. Sasa ni vyema ukaangalia utaratibu wa kuangalia wazalishaji namna gani wanapunguziwa kodi, lakini kama ikishindikana basi unawapatia ruzuku ili walau waweze kukaa kwenye hali nzuri. Kuna ndugu yangu amezungumzia juu ya suala la serikali, michuano ya AFCON, maandalizi yake yanayokuja. Nataka niongee kitu kimoja hapa tena, nitoe rai kwa serikali. AFCON maandalizi yake, na maana kuna fedha zinakwenda kutumika. Uchaguzi, na maana kuna fedha zinakwenda kutumika. Yawezekana tukawa tuna mzunguko mkubwa wa fedha unaokwenda kutokea kwenye miaka inayokuja. Sasa basi tuwe makini na kudhibiti mfumuko wa bei. Unajua mara nyingi ikitokea serikali inafanya tunaita mara nyingi public expenditure huwa ina nafasi ya matumizi, huwa ina nafasi ya kuongeza mzunguko wa fedha pia, kwa sababu serikali haitatumia shilingi 10,000 wala shilingi 20,000. Sasa hayo mabilioni ya fedha ambayo yanakwenda huko, ina maana yakienda kwenye mzunguko wa fedha, pesa zikawa nyingi, pia mfumuko wa bei unaweza kutokea ambao utatokana na demand pull, uhitaji kuongezeka.
Tutaanzia hapo na tutaanzia hapo Kimo, muda huu turejee kwake Goodluck Prosper Paul ambaye yupo kule bungeni Dodoma. Tuambie yuko na nani muda huu na wanazungumza nini kuhusiana na bajeti ambayo itakwenda kuwasilishwa leo. Karibu Goodluck.
Asante sana Kennedy. Jambo ni lile lile tu kupata mtazamo wa bunge, lakini pia wao wamejiandaaje, kama tunavyofahamu ndio ambao wana jukumu la kuijadili na kuipitisha au kuikataa bajeti hii ya serikali. Ninao hapa wabunge, awali nilikuwa nimezungukwa na wanaume kidogo, lakini sasa hivi nimezungukwa na wabunge wanawake hawa. Mambo sasa hivi yako mazuri zaidi. Ninaye Anatropia Theonest ambaye ni mbunge viti maalum anatokea mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Anatropia, karibu sana. Lakini vile vile naye mhandisi Mwanaisha Ulenge, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Tanga. Karibu sana.
Asante sana.
Tanga wanasema waja leo
Kurudi Majaliwa.
kurudi majaliwa. Safi sana. Tuanze na Anatropia. Mnatarajia nini? Na nafahamu pia nyie ni kwa kiasi fulani mnakuwa mnabeba mawazo mbadala, yale mawazo mbadala, kwa sababu nyie ni bado mnasimama kama wabunge wa upinzani. Ni mambo gani ambayo nyie mnatarajia kuyaona kwenye bajeti ambayo itawasilishwa hapo baadaye?
Na kushukuru. Nadhani kimsingi matarajio ya wananchi katika kila bajeti na bajeti ambayo tunaimaliza niseme tarehe 1 au tarehe 30, tarehe mwisho wa mwezi wa 6, ni kile kinachopitishwa bungeni kiende na kiende kwa wakati, kwa sababu kuja bungeni na kujadili bajeti kwa miezi mitatu na fedha isiende sio solution. Tunaweza tukaona hata kwa mwaka huu bajeti inayoisha utekelezaji wake sio 100%. Kwa hiyo expectations tunapokaa na kujadili hapa miezi mitatu, basi hiyo fedha iweze kwenda. Bajeti yetu imeongezeka, ni matarajio makubwa tu watu walionayo, lakini fedha kama haiendi then kujadili kunakuwa kuna maana. Kwa matarajio yetu ni kwamba serikali itafute vyanzo mbadala vya mapato, serikali iweze kuzuia mianya ya uvujaji wa mapato, serikali iweze kuwaza namna ya kutafuta fedha badala ya kutumia njia za kawaida za tozo za nini. Hayo ndo matarajio yaliyo wengi. Tutafute fedha, tu finance budget, tulichokikusudia kiweze kutekelezeka.
Tutarajie mkishika shilingi ikiwa hayo hamtayaona kwenye
Bila shaka, bila shaka. Niseme kwa utaratibu wa kibajeti, ushikaji wa shilingi umeshapita.
ndio.
Ile kitakachokuja ni ndio au hapana.
Kwa maana ya kuto kuipigia kura.
Iwapo matarajio yetu, yani hayo ninayoyasema ya ufutaji wa tozo, michango umiza, tozo ambazo sio za msingi, kama zikionekana tena, binafsi sina uhakika sana kama nitapiga kura ya ndio.
Sawa sawa, tumsikilize pia mhandisi hapa Mwanaisha. Wewe unatarajia nini hasa kukiona kwenye bajeti ambayo itawasilishwa hapo baadaye?
Matarajio yangu hasa baada ya kwamba tumeshapitisha bajeti za kisekta ni kuona kiasi gani bajeti hii kuu sasa inaonyesha vipaumbele vyake. Vipaumbele ni vipi kulingana na bajeti za kisekta ambazo tumezipitisha, lakini nataka kuona ni kiasi gani zile bajeti kulingana na matrilioni ya shilingi tuliyoyasema pale, tuliyoyapitisha na mabilioni ya shilingi, ni kiasi gani sasa wao wanakwenda kukusanya, wanazipata wapi hizo? Watatueleza vyanzo na vipaumbele vya mapato yao ni yapi, wapi kiasi cha fedha hizo tulizozipitisha zitapatikana. Natarajia kuona bajeti kuu inakwenda kutengeneza msingi wa uchumi wa jumla. Maanake tumezoea kuona mara kwa mara kwamba vyanzo vya mapato vinakuwa kwenye soft drinks, kwenye bia, kwenye nini. Tunatamani kuona sasa serikali inakuja na vyanzo mbadala vya ukusanyaji wa mapato ili kukidhi matakwa ya bajeti za kisekta ambazo tumezipitisha hapo muda kidogo ambao umepita.
Na awali niliuliza wabunge waliokuwepo kuhusu kitu gani ambacho wataenda kukisimamia kwa ajili ya vijana wa nchi hii. Na tunafahamu pia kundi lingine ambalo ni muhimu sana kwenye uzalishaji mali ni kundi la wanawake, akina mama.
Yes. Haswa, haswa.
Na wewe pia ni mbunge ambaye unatokana na kundi hilo.
Haswa.
Una kitu gani ambacho utakisimamia kuhakikisha kwamba kundi hili nalo pia linanufaika na bajeti ambayo itasomwa hapo baadaye?
Okay. Okay, sawa kabisa. Kwanza umesema vizuri kwenye vijana. Naomba nigusie hapo kwenye vijana. Nimevutika sana na namna ambavyo mama anavyosafiri nje ya nchi anakwenda kutafuta vitu vya msingi ambavyo vitawasaidia vijana wa Kitanzania. Mama alipokwenda Ufaransa amekuja na idea ya zile ICT hubs, yani namna gani vijana watafanya ujasiriamali kupitia TEHAMA. Na wameanzisha tayari vituo vya kitehama kwenye kila mikoa, wako kwenye ile progress, wanaandaa vile vituo. Na sisi Tanga pale Lakasachika ni miongoni mwa maeneo ambayo kitakuwa ni kituo cha vijana ambapo watakwenda kujifunza ujasiriamali kupitia TEHAMA. Kwa hiyo hata kwa upande wa wanawake natamani sana kuona mama anapong'atuka, dhamira yake ya mwanamke kukua kiuchumi inaonekana. Na mimi nimefarijika mno kupitia Wizara ya Ujenzi kuona kuna miradi maalum sasa, miradi ya wanawake wa kandarasi.
Competition au ushindanishaji katika manunuzi ya umma mwanzoni ilikuwa ni kwa kundi wanaume na wanawake wote, lakini sasa hivi imetengwa miradi maalum ambayo wanawake wanakwenda kujengewa uwezo na wanakwenda kushindana wenyewe kwa wenyewe ili kuweza kushinda zile zabuni zilizokuwa zimetangazwa.
Mheshimiwa Anatropia, katika kundi hili la wanawake, kitu gani ambayo ajenda yako itakuwa ni ipi hasa hasa katika mikoa ile ambayo bado kiwango cha umaskini ni kikubwa kama vile mkoa wa Kagera?
Yeah, cha kwanza napaswa nikueleze, ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana, leo bajeti ya jinsia bajeti yake imeshuka kidogo. Ukilinganisha na mwaka jana, bajeti ya mwaka huu imekuwa chini sana. Na hiyo ni hoja za wabunge wakieleza serikali lakini na kamati ya bajeti kwenda kuongeza hiyo fedha. Kwa matarajio yangu ni kuona bajeti ya Wizara ya Jinsia, Wazee na makundi mengine maalum imeongezeka. Hicho ndio natamani ukisikia kikiwa cha kwanza. Lakini cha pili, tuna fursa nyingi sana ambazo tunaweza kutengeneza kwa ajili ya makundi haya. Makundi ya kina mama. Akina mama wamekuwa ni waathirika wakubwa wa matendo ya unyanyasaji, lakini hawawezi kufikiwa na fedha, kwa maana ya fedha za mabenki na nini. Kuna ameeleza mwenzangu kwamba kuna zile asilimia ambazo zimetengwa ambazo ni asilimia 30 za manunuzi kwamba zitaenda kwa makundi maalum. Tunashukuru iwapo sasa na yale makundi sasa yanavyoweza kupata hizo tenda zilipo kwa wakati. Ukumbuke kwamba tuna changamoto ya kulipa kwa wakati. Makundi maalum yanatumia fedha ndogo walizonazo, wanafanya manunuzi ya serikali lakini hawalipwi. Kwa hiyo serikali itoe kipaumbele kwa hayo makundi sambamba na kuondoa kero. Tumekuwa tunaongelea changamoto ya fedha, tunasema sio riba kausha damu, mikopo kausha damu kwa makundi haya. Kwa hiyo ni mambo ambayo nataraji kuyaona akibadilika katika bajeti inayokuja. Katika maeneo ambayo sasa yako disadvantaged kama mkoa wangu, unavyoongelea mkoa maskini, wanaokuwa maskini zaidi ni wanawake. Kwa hiyo ni wito wangu kwa serikali katika hivi vipaumbele tuangalie sasa mikoa maskini na hasa wanawake watakuwa ni maskini zaidi. Lakini kuna changamoto ya lishe, tumekuwa tukiongelea lishe, watakaoathirika zaidi ni akina mama na watoto wa kike. Tunavyoweza kuboresha au kuinua maisha yao, tayari tunaweza kuileta jamii pamoja.
Sasa katika hapa hapo katika kuwagusa wanawake, unajua ukimgusa mwanamke unaigusa pia stara yake.
Yes.
Na tunafahamu kwa miaka mingi kumekuwa na changamoto hasa kwa mabinti zetu, wengine hasa ambao katika mikoa ya pembezoni huko wanashindwa kujisitiri kwa sababu ya kukosa hizi taulo za kike za kujisitiri. Na hoja nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa ni kuona kwamba sasa hakuna kodi kabisa katika bidhaa kama hizi. Mko tayari sasa kusimama kwa umoja wenu kama wabunge wanawake wa CCM kutetea hoja hii, kuona kwamba kwa namna yoyote kodi haipo katika bidhaa hizi?
Hakika hilo ni jambo la msingi sana, haswa kumwezesha mtoto wa kike kuweza kupata elimu, kwa sababu ukiangalia muda ambao mtoto wa kike anapoteza wakati anapokuwa kwenye hedhi ni kiwango kikubwa katika kuhakikisha kiwango chake cha elimu kinaweza kikakwazika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kupata taulo kwa binti ambaye anasoma ni jambo moja la msingi mno. Na mimi nafikiri ni wakati sahihi sasa. Na ukiangalia hata majadiliano yetu ya bajeti yalivyokuwa, tunatamani tuweze kuzalisha. Naamini ni kitu kidogo sana ambacho kama nchi wakiamua kuongeza nguvu katika uzalishaji wa taulo katika level za chini na zikasimamiwa kwenye viwango bora, ni namna pekee na nzuri ya kumwezesha binti kuwa na uhakika wa kupata zile taulo na kuto kupoteza muda wa masomo anapokuwa kwenye hedhi. Na ule mpango wa hedhi salama kwa mabinti, na nafikiri ni wakati sahihi pia kuendelea kuisukuma serikali kusimamia mpango huu. Yeah.
Alipigania sana hoja hii mwenzenu wakati akiwa pamoja nanyi Chadema, Upendo Peneza.
Upendo Beneza, yeah.
Vipi kwa wewe unaona?
Ni hoja, lakini ukumbuke kwamba miaka iliyopita serikali iliwahi kuondoa kodi katika taulo za kike. Pamoja na serikali kuondoa kodi, pedi hazikushuka bei. Na ndio maana serikali ikarudisha hizo kodi kwa sababu wafanyabiashara walianza kucheza na bei. Sasa tunachopaswa kufanya ni kuanzisha kutengeneza viwanda kwa ajili ya hizo taulo za kike. Lakini niongeze kitu kingine. Taulo whatever inaenda sambamba na upatikanaji wa maji. Nataka nikwambie mwandishi wa habari, leo tunavyoongelea Wizara ya Maji imepunguzwa. Fedha za maendeleo ya Wizara ya Maji ni ndogo kwa asilimia 17 nadhani ukilinganisha na fedha mwaka jana. Unapokuwa umepunguza bajeti kwenye Wizara ya Maji, unaathiri tayari huyo mtoto wa kike ambaye anahitaji maji kwa ajili ya sanitation, kwa ajili ya pedi. Akienda shuleni anapaswa apate upatikanaji wa maji. Akienda kokote upatikanaji wa maji. Kwa kifupi, tunapaswa tuende na bajeti ambazo zina mlengo wa kijinsia katika kila component. Wizara ya Afya, vile vile Wizara ya Afya fedha ya maendeleo imepungua.
Ikifungua inamwathiri mwanamke. Tukiwa na bajeti zenye mlengo wa jinsia, ndio namna pekee tunaweza kuwa tunagusa ili kundi kuliondoa kwenye changamoto ambayo imekuwa ikipitia miaka hadi miaka.
Nakushukuru sana, na kwa sababu zimebaki dakika chache tu kuanza kwa mkutano wenyewe, basi niwache muendelee na shughuli nyingine za kibunge.
Asante sana.
Ni Anatropia Theonest ambaye ni mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Kagera, lakini pia nilikuwa hapa na Mwanaisha ambaye yeye anatoka mkoa wa Tanga. Sasa turejeshe matangazo haya Dar es Salaam, ambapo mtahitimisha hapo na kutuunganisha moja kwa moja kwenye matangazo ya bunge.
Naam, shukrani sana Good Luck. Serikali ilipunguza kodi kwenye taulo za kike, lakini bado wafanyabiashara wakaendelea kupiga hela. Serikali ikaona la tamstutanie, ikarudisha tena kodi. Suluhisho pekee ni nini? Kuwa na viwanda vya serikali au?
Kabisa, maana soko limekuwa huria sana. Soko likiwa huru, watu wanakuwa na maamuzi sana kuhusu bei. Ukiacha zile forces za uhitaji na ugavi ziamue kwenye soko, bei siku zote itakuwa ikicheza cheza tu. Ni kuanzisha viwanda.
Changamoto sana. Yaani watu unatoa kodi bana ili vitu vishuke bei, alafu
Kwa nini serikali isingeweka bei elekezi ikaamuru? Kwa sababu wao si ndio wametoa kodi, wangeweka bei elekezi tuone wafanyabiashara wangegomea hilo.
Tumeona hata kwenye wakati wa sakata la sukari, price floor na price ceiling iliwekwa, lakini bado watu waliendelea kukiuka.
iliweka bei elekezi. Mtu ukifika anakuangalia kwanza, unauza sukari, anakuambia haipo.